Karibu tena mtazamaji kwenye awamu yetu ya pili. Tunazungumzia au tunatathmini mada yetu ambayo ni biashara ya tuktuk mjini Nakuru. Kipindi ni Safu ya Biashara na tunaye Bwana Nderitu. Bwana Nderitu, nikukumbushe tena, ni katibu wa chama cha tuktuk katika kaunti ya Nakuru. Kumbuka unaweza kutuma jumbe zako au kuuliza maswali kuhusiana na mada yetu kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Faraja TV Kenya Facebook, Faraja TV Media upande wa YouTube, na kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0703 339959. Karibu tena kwenye kipindi.
Asante sana mzee.
Umekuwa ukituelezea kuhusiana na biashara hii ya tuktuk, na najua kwamba wengi wa watazamaji wetu wanaanza pengine kubadilisha mitazamo yao kuhusiana na biashara hii, na pengine baada ya kipindi hiki tutakuwa tunaona wengine wakijaribu kukufikia ili ukaweza kuwaonyesha mengi ama kuwajulisha mengi kuhusiana na biashara hii.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini watu wengi tu huwa tunaona tuktuk, na kulingana na yale ambayo nimeweza kukuuliza hapo awali, mwendo wa ambao ni polepole na wateja wachache na idadi kidogo ya pesa, wengi wanakosa kuona faida ya biashara ya tuktuk. Ni nini ambacho pengine hatuoni kuhusiana na tuktuk kando tu na maintenance? Ni nini ambacho Bwana Nderitu hatukioni kwenye biashara ya tuktuk na pengine wewe unakiona na wenzako wanakiona? Tusaidia kuweza kuona mbali ama kuona faida ya tuktuk.
Ni sawa. Kwanza kabla sijaendelea, labda wengine hawajui kwa majina yangu wengine hawajui kwenye kulingana na majina yangu. Mimi nayotumia huwa ni Matrix. Wengi wanajua kama Matrix, ile jina ya kazi.
Matrix. Aha.
Lakini sasa majina Nderitu ni majina yangu ya yale ya nyumbani. Kulingana na vile unavyouliza kuhusiana na wengine hawatambui kazi hii. Mimi kusema ukweli nilikuwa sitambui pia. Ni mmoja wale ambao walikuwa hawajaitambua hiyo kazi.
Naam. Naam.
Maanake pia watu wengine wakiangalia wanaiona kama ni kazi duni, kazi ambayo saa zingine gari yenyewe iko na kelele, gari yenyewe mwendo ni huo huo wa kujikokota.
Kweli. Naam.
Lakini kusema ukweli hiyo gari ndio ambayo imetujenga wengi wetu. Maanake wengi wameweza kujinunulia mashamba, maploti, wengi kupitia tuktuk.
Kupitia tuktuk.
Na kusema ukweli tuktuk mimi kulingana na vile nimeshuhudia watu wa matatu mapato yao na watu wa tuktuk mapato yao, hakuna comparison. Tuktuk iko na manufaa zaidi.
Haina tofauti kubwa.
Tuktuk kwa siku kama uko na shimo mzuri huwa zikosa pesa zako za 3,000 ambao ni kiwango ya chini kabisa kwa siku.
Aha. Kwa siku moja.
Lakini nikisikia wenye magari kwa sababu ya gharama ya mafuta, ni hiyo ni petroli na hii ni diesel. Mimi naona tuktuk kwa mtu ambayo anaitamani, hiyo ndio ambayo inaweza kukutoa kwenye kiwango fulani ukwende kwa kiwango nyingine.
Aha. Kwa hivyo hautapata kwamba umejiingiza kwenye biashara hiyo alafu ukaweza kuregret kusema hii ni kazi gani pengine.
Mara nyingi watu ambao wameingia sijaona wakiregret, huwa wanafaulu maishani, wanapiga hatua nyingine. Kwa hiyo sijaona mtu ambaye mara nyingi amefeli, hiyo sijasikia.
Ni wapi pengine umeweza kutueleza tuktuk, kuna shimo ambalo ni nzuri. Pengine tukiangalia katika kaunti ya Nakuru, pengine tuna kama mashimo mangapi ya tuktuk ambayo pengine mtazamaji akitazama kipindi hiki atajua kwamba kweli vile ambavyo Matrix anazungumza biashara ya tuktuk, nikiamua ni kuanza sita struggle ama sitakuwa na wakati mgumu.
Ndio.
Tuna mashimo mangapi?
Shimo ambazo za muhimu zaidi ni shimo ambazo ziko ndani ya town. Hizo ndio shimo ambazo huwa zinatengeneza pesa na kulingana na discipline yenu. Unajua shimo inatengenezwa na discipline.
Naam.
Shimo haitengenezwi hivi hivi. Lazima mkuwe na discipline, lazima mkaribishe customer. Ndipo customer atakuja hapo siku nyingine. So kusema ati hii shimo iko nafuu kuliko ile shimo, hiyo iko, lakini ni kwa tabia zenu wenyewe.
Tuna mashimo mangapi?
Mashimo ambayo yako kwenye town county iko 47.
47 katika mji wa Nakuru.
Yale ambayo yanatambulika na county pia 47.
47. Na pengine niulize tu swali hili limenikujia tu hivi tukizungumza tu. Kuna wale ambao pengine hawako kwenye, wajajiingiza kwenye chama hiki, wao tu hubeba.
Ndio.
Bado huwa unawasimamia ama bado wewe ni katibu wao?
Mimi ni katibu wao. Manake mimi ndio huwa wanaonyesha wale mwongozo. Kwa sababu ukisema wale hawako, wako wapi? Lazima wote wakuwe kwenye industry hii ya tuktuk. Na mimi ninavyojua ni kwamba yule ambaye hako na tuktuk na hayuko kwenye hii circle, lazima awe, lazima tumtafute tufanye ameutuunga mkono.
Aha. Aha.
Kwa sababu hata akipata tabu ama apate kitu chochote, yeye anajua kwamba kiongozi wake ni mtu ambaye anaendesha gari aina yake.
Kwa hivyo tuna ama mtazamaji, kulingana Bwana Matrix anasema kwamba tuna shimo ambazo ni 47.
Ndio.
Kuna mahali ambako tuktuk haitembei ama haiendi katika kaunti ya Nakuru?
Katika kaunti ya Nakuru tuktuk zinatembea zaidi kule.
Mhm. Ah.
Na sidhani, lakini tuktuk huwa haipendi kwenye mlima. Manake tuktuk ikiwa inaendelea kuzeeka huwa haina nguvu, na kama iko na mzigo haipandi. Mara nyingi tuktuk huenda kwa mwendo ule wa flat.
Bwana Nderitu, nafikiri siri ya kuweza kusucceed ama siri ya kuweza kutimu katika biashara ya tuktuk ni gani? Niliona kwanza, mtazamaji, nimewahi mtembelea Bwana Nderitu ama Matrix, nikaingia kwenye ile gari yake, niliona kwamba ameweza kutengeneza viti zinakaa za gari ambazo zinaitwa shuttle na vile vile ina safety belt.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kwamba kulingana nawe hiyo ni siri moja ya kuweza kuhitimu, lakini pengine kando tu na hayo na kando na tuktuk yako vile ambavyo nimeona umetengeneza, unafikiri siri ya kuweza kuhitimu katika biashara hii ya tuktuk ni ipi?
Ndio. Mara nyingi tuktuk kuhitimu kwake lazima wewe mwenyewe ukuwe na maadili mema.
Aha. Mhm.
Lazima uweze kukaribisha customer kwa uzuri.
Mhm. Aha.
Manake wewe ndio unahitaji yeye.
Mhm.
Hata kama anakuhitaji pia wewe wamhitaji zaidi.
Mhm.
Manake hungetoka nyumbani kama huhitaji. Kwa hiyo tuktuk nayo unaitengeza vizuri.
Aha.
Tuktuk ambayo mimi naendesha inaitwa Matrix.
Aha.
Na ile tuktuk ndio ambayo iko one of the best here in Nakuru town.
Mhm. Ana.
Nimeitengeneza iko na hizo seats na hizo seats zote zimeandikwa majina yote Matrix.
Aha.
Nje pia kuna Matrix. Na ile tuktuk nimeweka free wifi. Iko na wifi ambayo inavutia vijana wadogo na wengine ambao pia wanahitajiwa wifi.
Yeyote akiingia kwa ile tuktuk ana enjoy tu mtandao.
Anaingia tu kwenye mtandao. Pia iko na screen ambayo ni touch screen. Wewe customer ndio una operate.
Mhm.
Unaingia hata kama ni kwenye YouTube ama unaingia mahali popote tu, lakini ni ile ni touch screen. Kwa hivyo customer ndio ana operate. Kama hutaki kelele pia unapunguza mwenyewe.
Mhm. Unajibamba tu pale.
Kwa hivyo wewe ndio una control. Kama hamtaki mimi sishughuliki. Mimi mwenyewe kazi yangu ni kuendesha. Lakini sasa nyinyi pale kwa nyuma kama kuna watu ambao hawataki ile kitu, watu wanaona wenyewe ndio mnabadilisha.
Mhm.
Kwa hivyo ile tuktuk imeweza kuvutia.
Aha. Mhm.
Nje nimefanya kuipimp, ndani pia iko nzuri zaidi.
Aha.
Na nafikiria hata mimi kwa mavazi zangu pia customer ananiita, na kwa sababu mavazi yangu yote nimeandika Matrix.
Mhm. Kwa hivyo kuhitimu katika biashara hii ya tuktuk inaanza na wewe mwenyewe, kwa sababu utapata kwamba pengine, ni mfano mtazamaji napeana, sijasema kuna madereva kama hawa tuktuk.
Inaanza na wewe mwenyewe.
Unapata kuna wale ambao wako arrogant sana, wanazungumza vibaya, hawapei yule mteja wao nafasi nzuri ya kuweza kujieleza.
Ndio wako. Ndio.
Utapata kana kwamba kuna wale.
Ndio.
Kwa hivyo kulingana nawe Bwana Matrix, unasema kwamba hiyo ni njia moja ambayo utaweza kufanya usihitimu katika biashara hii.
Exactly.
Kutengeneza vile vile, mtazamaji, umeweza kusikia Matrix ana gari yake ambayo pia mimi nimeweza kushuhudia. Utaenda pale ukitumbuizwa na nyimbo kwa kuona na kusikia.
Ndio. Ndio.
Pengine na kulingana na wale ambao pengine unafanya kazi nao, pengine interaction yako na wale ambao mnafanya kazi nao, unafikiri inafaa kuwa vipi ili usiwe na wakati mgumu wa kufanya biashara hii ya tuktuk?
Katika ile stage mnayobebea mimi, interaction yangu mimi na wao imekuwa nzuri zaidi.
Mm.
Kwa sababu wote kila mtu anataka kushindana.
Mhm. Aha.
Na katika kule kushindana kunawavutia wateja.
Naam.
Mimi nikitengeneza hivi, mwenzangu anaenda kutengeneza hivi.
Mhm.
Na tunakuta sisi wote tuko tume upgrade.
Aha.
Kwa hiyo customer, kila customer anataka kwenda kwa ile stage.
Mhm.
So nakuta kila mtu ametengeneza gari yake, gari ni safi, gari ime qualify, imefuata sheria za serikali za trafiki. Kwa hiyo hata customer wanaona na katika kuongea Ukikaribisha customer na vile unaelezea tuko na mtu ambaye huwa anapokea. Na kama kuna mzigo pia kuna kuwekewa pale pale. Kuna mahali ambao unawekewa na pale kwenye stage tumeweka CCTV.
Naam.
Kwa hivyo wateja huwa wanafurahia pale kwa sababu kama mzigo hauwezi kuibiwa. Unaona?
Naam.
Hapo mahali ambapo na kama mteja amesahau mzigo wake kwenye gari lazima itarudisha pale pale. Hakuna ni siku nimesikia kwamba mzigo umepotea hukupatikana. Sijasikia hiyo kesi.
Mtazamaji wangu, baada ya kusikia haya yote ama baada ya awamu ya kwanza na kwa sasa tuko katika awamu ya pili, ameweza kusikia mambo haya yote Bwana Matrix.
Ndio.
Kuna swali ambalo anajiuliza. Ni kweli nimeweza kusikia biashara ya tuktuk ni nzuri na nimeamua nitaweza kujiunga na biashara hii.
Ndio.
Lakini kuna mikopo, mafunzo ama misaada wowote ambao nitaweza kupata baada ya kujiunga na chama cha tuktuk katika kaunti ya Nakuru?
Katika mikopo kunayo kampuni za mikopo ambao kuna watu credit na kuna watu wa Mugo, lakini kumekuwa na mvutano kiasi kidogo, sababu hizo zimekuwa kwenye watu wa motorbike wanajua, watu wenye watu credit wanajua, lakini serikali pia iko na mkono yake pia.
Naam. Aha. Naam.
Kama watu wamekusanyika kwenye kikundi, serikali huwa inawapatia mapato kiasi, alafu unarudisha polepole. Mara nyingi kama huyu MP wetu Gikaria tumemfuata na tumekusanyana pamoja, yeye huwa anaweka mkono yake hapo ndani.
Naam. Naam. Anawasaidia. Kwa hivyo tukiangalia kwa upande wa serikali, pengine tuangalie ukituambia kuhusu mbunge na kaunti pengine, kaunti inawasaidia.
Anasaidiana na sisi. Ndio. Kaunti inatusaidia kutupa ule uwanja na kuwa hakuna disturbance. Inatupa wakati mzuri wa kufanya kazi yetu kwa usalama.
Na tukiangalia mafunzo, utaweza kupata kwamba nikiangalia kwenye runinga kuna habari ambazo mimi huweza kuona kwamba viongozi wameweza kuungana na wanawaita pengine watu wa bodaboda, wanawapatia mafunzo kuhusiana na kazi ya bodaboda.
Ndio. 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 Ndio.
Tukija upande wa tuktuk, pengine kuna mambo kama hayo ambayo hutokea.
Mambo kama hayo yako, tunaenda mafunzo kwa aina mingi sana.
Aha.
Hatukosi kwa mwezi ama mwezi miwili mara moja. Aina ya mafunzo huwa ni mengi zaidi. Mara nyingine, mara ya mwisho tulienda hiyo Fione na ilikuwa imeletwa na huyu Bi Mudavadi.
Aha.
Ya, kuna nyingine pia tulikwenda huko Lions. Pia tulifanya nyingine ilikuwa imeletwa na wanaserikali, tulifanya.
Tunazungumzia kuhusiana na watu wa tuktuk na ni vizuri tukaweza kufahamu pengine mko kuna tuktuk takriban ngapi ama mko watu.
Tuktuk kwa saizi data, unajua mara nyingi huwa tunapata data kutoka kwa county. Manake huwezi kusimama mahali ukahesabu, ziko nyingi kama siafu. Lakini katika kule kulipa lazima ikuwe imesajiliwa. Na katika ile usajili data inatoka kwenye county.
Ni kweli.
Wanatuelezea kwamba gari ziko hizi na tunataka hizi gari zote zilipe, manake revenue inatoka kwa hizi gari. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba ile tuktuk ambayo haijasajiliwa imesajiliwa, tupate hesabu sisi, kwa manufaa yetu tupate hesabu, na kwa manufaa ya wale ni wapate hiyo revenue. Kwa hivyo ndio maana unaona kuna ule umuhimu ya kuwa na wale watu wa county, na wao pia wanatuhitaji kwa sababu ile gari lazima tuipate na ingie pamoja kwenye hiki kikundi. Maanake yule akipata shida lazima atajitokeza.
Aha.
Yeah, atapata shida labda kuna msiba na tuombe msiba, labda kuna msiba ama kuna maendeleo fulani na anataka. Sasa yule lazima tumpate.
Hata kama si data sahihi. Niruhusu tu nikaweza kukuuliza kama katibu.
Kwa saizi tumefika zile ziko Nakuru City, sio na sasa Nakuru County.
Nakuru City, naam.
Nakuru City ziko zaidi ya 2000 na 2500.
Zaidi ya 2000. Na bado biashara iko sawa hivyo hapo.
Biashara iko zaidi, sawa zaidi kabisa. Kabisa kabisa.
Naam. Hilo ni kulingana na Bwana Matrix.
Ndio.
Umeweza kuzungumzia mambo na serikali.
Ndio.
Kuna mashirika ambayo si ya serikali, yaani NGOs.
Ndio.
Hakuna mashirika kama yale ambao huweza kuingia katika nafasi ya kuweza kuwasaidia ama kusaidia shirika hili la tuktuk pengine.
Kwa saizi sijapata ama hatujapata usaidizi kutoka kwa mashirika yale. Bado sisi wenyewe tunafanya usaidizi wetu kibinafsi, kule kushirikiana kama kikundi cha watu wa tuktuk.
Pengine tuweze kutuchanua mawazo.
Ndio.
Watu wa matatu kuna ile sare ambayo wao huvaa, watu wa bodaboda kuna ile reflector jacket ambayo wao huweza kuvaa.
Ndio. Ndio.
Pengine kama tuktuk ama biashara ya tuktuk Nakuru County, kuna mavazi ambayo mwaweza kuja nayo ya kuweza pengine mtu akitembea anaweza kusema kwamba huyu ni dereva wa tuktuk, ama ukibeba watu wako watajua kwamba huyu ni mtu thabiti wa tuktuk.
Mm. Mm. Mara nyingi sijasikia kama kuna ile udhibiti wa mavazi ya tuktuk, lakini kwa maoni yangu mimi mwenyewe kule kuvutia customer wangu na kutofautisha na wengine, ndipo mimi nikaweka label ya jina Matrix.
Mna sare? Aha. Mm. Mm.
Gari yangu imechorwa Matrix, mimi mwenyewe ninavaa jazi ya Matrix.
Mm. Mm. Mm.
So kwa hivyo hata kesho, hata kama niko kwa mwendo wa mguu, mtu ataniona, atajua yule ni dereva wa tuktuk.
Mm. Mm.
Manake hakuna ule udhibiti wa serikali kwamba mtu wa tuktuk avae mavazi haya.
Lakini kulingana na mawazo yako kama katibu wa chama hiki, unafikiri ingekuwa ni vizuri mkawa na sare maalum?
Ndio. Wajua sasa hiyo lazima watu wakae kwa pamoja, sababu kila watu wako na maoni.
Mhm.
Siwezi kusema kwa maoni yangu mwenyewe mpaka ile maoni tuyatoe kwenye wingi wa watu, tufanye public participation.
Mhm. Aha.
Eh.
Pengine itakuwa ni vizuri jambo hilo likaweza kukaliwa kwa vikao na mkaweze kujadili hayo.
Mm. Eh, eh. Mm.
Tuingie pengine, kabla hatujaingia kwenye changamoto, pengine unafikiri vipi kuhusiana na tuna wateja, kila biashara ina wateja ambao pengine mienendo yao si nzuri,
Mm.
maongezi yao si mazuri.
Mm. Mm.
Pengine kama katibu wa chama hiki, huwa unawaelezaje wenzako kuhusiana na pengine tabia ya wateja kama hao?
Mara nyingi kuna wao wateja ambao pia ni wasumbufu.
Mhm. Mhm.
Mtu ameingia kwa gari labda ni mlevi, wewe sio mlevi, na amefanya kusumbua customer wengine.
Mhm. Mhm. Naam.
Mwingine gari likipinda, yeye yuainama, lalia wakina mama, ama amefanya mambo zake ambazo hazifai, sio tabia nzuri pale.
Mhm. Naam. Mhm.
Mimi mwenyewe kwangu mimi nikiendesha tuktuk huwa mara nyingine nasimamisha tuktuk pale pale, kama alikuwa amelipa ile ada yake, ninamrudishia ada yake.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa sababu njiani kuna wateja wengine, mimi nachukua mwingine, huo namwacha.
Naam. Mhm.
Maanake mimi kwa ile desturi ama ile sako yangu mimi nayobeba, sisi hatuhitaji wale ambao hawana discipline.
Mhm.
Maanake sisi tuko na discipline.
Mhm.
Maanake wewe usipokuwa na discipline utafanya nipoteze customer ambao ni wazuri kwenye stage yangu.
Ni kweli.
Maanake wewe kileo hakikubaliki.
Aha.
Kama kileo utakunywa kileo hicho kikuje kusumbua wenzako, hakitafaa kwa kazi zetu kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi huwa nachukua hatua ya kuwa naweza kusimama kando, nimshukishe kwa uzuri, alafu niondoke mimi mwenyewe na pesa zake nimregeshe.
Mhm. Aha. Aha. Naam, mtazamaji, nafikiri hiyo ni njia moja ama kwa wale ambao wanatazama kipindi hiki na kufuatilia mada yetu ya leo. Hiyo ni njia moja ambayo Bwana Matrix angeweza kupendelea kwa wale pengine ambao hawafuati jambo kama hilo. Tuangalie changamoto. Kila biashara ina changamoto.
Ndio.
Na si kumaanisha kwamba biashara hii ya tuktuk ni spesheli kufikia kwamba hakuna changamoto ambayo nyinyi huweza kupitia. Ningependa ukaweza tu kutueleza kwa undani ni changamoto zipi ambazo nyinyi ama kama chama hiki cha tuktuk katika kaunti ya Nakuru nyinyi huweza kupitia. Tukianza pengine na wewe mwenyewe, tuende kwa wateja pengine, tuende kwa serikali, tuende kwa maafisa wa polisi, kwa sababu unaelewa kwamba nyinyi huweza kutangamana moja kwa moja na maafisa wa polisi. Na hayo yote ni kwa faida tu ya mtazamaji ambaye baada ya kipindi hiki pengine ataweza kukutafuta na kukuambia kwamba nimeamua niwe mmoja wa wale ambao wanafanya biashara ya tuktuk.
Kusema kweli changamoto za tuktuk ziko minimal sana.
Mm. Aha.
Nazo changamoto saa zingine huwa ni kana kwamba spares zinakosa.
Mm. Mm. Space.
Spares za tuktuk saa zingine unakuta haziko kwenye market.
Aha. Mm.
Lakini sio kila wakati, lakini kuna kipindi tairi hazikuwa.
Aha. Mm. Tayari.
Na polisi mwenyewe amekwambia lazima ukwende na gari iko na tairi vizuri.
Aha.
Na kwenye market hakuna.
Mm.
Sasa hiyo gari inabidi uiweke kando, haufanyi kazi.
Mhm. Naam.
Unapata?
Aha.
Changamoto nyingine
Kabla tujaenda kwa changamoto nyingine, kumekuwa na masaibu.
ndio.
Kufikia sasa hamjaweza kupata pengine suluhisho ya kuweza kupata spare part kwa urahisi.
Pia kuna hiyo mambo ya spare parts ziko kwa bei ya juu zaidi, lakini hiyo bei ghali imetokana na kuwa kaunti ya Nakuru.
Mhm. Oh, ni bei kali. Aha.
Unakuta watu wengine wanatoka hapa na kwenda kununua Kisumu, mwingine ametoka hapa na kwenda kununua Nairobi.
Mhm. Naam.
Yule ushirikiano wa hiyo kampuni ya kuuza vitu hapa umekuwa ni kuvuta ni kuvute.
Aha. Aha.
Tunawaelezea shida zetu, lakini saa zingine hawazipati.
Mhm.
Inabidi tuondoke hapa, tunakwenda kama juzi mimi nakwenda Mombasa.
Naam.
Tunakaa vikao na wao, tunaelezeana.
Mhm.
Natoka hapa tunakwenda Nairobi, wengine wanakwenda Kisumu.
Aha.
Sasa ile management ya hapa saa zingine huwa wanajipiga ile kifua ya kuwa sisi tukiwaelezea kama kuna kitu ambayo inaitwa kuna kitu ambayo inazuia tuktuk kupiga kelele.
Aha. Aha.
Sasa hizo hazikuji zile ambao ni quality.
Mhm. Bwana Matrix, tuktuk inaweza kosa kupiga kelele? Inawezekana?
Tuktuk ina depend na mwenyewe ulivyo wewe unavyofanya maintenance.
Aha. Mhm.
Kuna vile kama saizi unaweza weka vitu ambazo zina absorb ile sound absorption.
Aha. Mhm. Kwa
Unaweka sound absorb. Sasa ndani ya tuktuk hakuna kelele.
mhm.
Kama ni nje kuna, manake ndipo mimi niliweka wimbo.
Naam. Mhm. Mhm.
Watu kwenye tuktuk ndani hakuna kelele.
Naam, kweli.
Nimeweka soundproof.
Aha. Aha. Ah, tunatumai mtazamaji kwamba pengine changamoto hiyo ya spare parts itaweza kupata suluhisho na pengine huu vuta nikuvute baada ya kipindi hiki tutaweza kupata kwamba mnapata suluhu ambayo inafaa.
Ndio.
Na changamoto nyingine najua ni nyingi Bwana Nderitu.
Ndio.
Tuweze kutufafanulia tu ili tuwe katika nafasi ambayo ni bora tukiamua kuanza hii biashara.
Sasa changamoto zingine ambazo zinahusiana na tuktuk ni kuwa saa zingine hizo tuktuk zinakosa mahali pa kuegeza.
Mm. Na baada ya pengine kazi.
Baada ya kuwa umechoka na hakuna mahali utaegeza, inabidi uondoe huku unapeleka nje ya town.
Mm. Mhm.
Unaona? Sasa space hakuna. Pia town yenyewe imekuwa congested.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo ukifikiri county, changamoto pengine na county kando tu na pengine kutoelewana.
Unajua wakati town ilitengenezwa kwa ule kurembesha town.
Mhm. Mhm.
Unakuta tuktuk saa zingine kuna ile huwezi enda kuweka kule kwenye Kenyatta Avenue.
Ni kweli.
Hakukuwekwa sloti, na ukipatikana wewe kama umeweka tuktuk pale hiyo inafungwa.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa Kenyatta Avenue saa zingine tunakwenda pale, una mteja ambaye anataka kuingia kwenye benki.
Mhm. Mhm.
Mteja mwenyewe labda ni disability.
Mhm.
Kule kusimama mara moja hiyo wewe umewekwa gari yako imefungwa. Saa zingine ukijaribu kumwambia hapa huyu mtu hawezi kutembea, huyu mtu ako vile alivyo, kuelewa kwa watu wa county saa zingine inachukua muda.
Mhm. Aha. Mhm. Inakuwa ni vigumu.
Unajipata uko kwenye pirika pirika za kuchukuliwa.
Mhm. Naam, tunatumai pia hilo Bwana Nderitu tutaweza kupata suluhu, lakini umezungumzia kuhusiana na mtu disabled. Na pengine nafikiri vile vile ingekuwa ni vizuri ama siku za usoni ukaweza kuona kwamba tunapata tuktuk ambazo pia yule mlemavu anaweza atapata nafasi ya kuweza kuingia kama vile ambavyo mtu wa kawaida anaweza kuingia.
Katika hii kazi yetu ya tuktuk tuko na walemavu ambao kuna mwingine alikuwa kwenye kipindi cha walemavu wa iko, na yeye huwa anaendesha tuktuk.
Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Unajua tuktuk inatumia mguu moja, yeye mguu moja ndio hana, na anaitumia kwa mguu moja, manake brake ndio tu inatumika kwenye mguu.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya changamoto, lakini kuna swali lingine kabla hatujamaliza kipindi, naeleza kwamba muda wangu umeweza kuisha. Ni wakati gani bora wa kufanya biashara ya tuktuk, wakati wa usiku ama wakati wa mchana?
Tuktuk mara nyingi usiku imekuwa ni ngumu, manake customer hawapendi gari na kelele.
Mhm.
Wewe unajulikana kama unakwenda namna ile.
Mhm.
Huwa saa zingine unakuta hizo Uber ndizo zinanawiri usiku.
Mhm. Naam.
Kama kipindi cha mchana Nakuru hii, hizo gari za Uber ziko nje ya town.
Mhm. Ni kweli.
Ikifika usiku tuktuk nazo zinatoka, nazo zile Uber zinaingia kwenye town, ndio zinashika kasi wakati usiku.
Ni kweli. Aha. Kwa hivyo tuseme wakati bora pengine inaweza kuwa ni mchana.
Mchana. Mchana.
Unaonaje ama Unaonaje biashara ya tuktuk siku za usoni ama in future? Unaonaje biashara ya tuktuk?
Biashara ya tuktuk siku za usoni mi naona kuwa inanawili, na mi naona wengi hata wakitoka shuleni vijana wanaanza shughuli hizi za tuktuk.
Mhm. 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 Aha.
Kwa hivyo hii kwa kupanuka, mi naona inapanuka kwa wingi.
Mhm. Kwa hivyo kuna mahali ambako mnaelekea kama sekta ya tuktuk.
Kuna kama sekta ya tuktuk, mimi hufanya research.
Aha.
Mara nyingine juzi nimekuwa kule Kiambu, nikaona kwamba wale watu wa tuktuk wa zamani wame upgrade, wamefanya kununua gari ingine ya 7 seater, lakini wanafanya kama circle moja.
Mhm. Aha. Aha. Mhm. Aha.
Na hiyo ndio sasa kile kitu sisi tunatarajia kufanya hapa Nakuru.
Mhm.
At least tuwe katika kikundi kimoja kile
Aha. Na pengine kwenda dijitali, pengine mtu anaweza kuingia kwenye simu akaweza kuagiza, mmefikia hapo?
online. Hata hivyo tulikuwa tumejaribu, kulikuwa kuna circle moja ambao ya kidijitali ilikuwa inaitwa Safari, na kuna pia kulikuwa na Wasiri, lakini zilikuwa za tuktuk.
Aha. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Lakini unakuta customer hakutaka tuktuk, alihitaji Wasiri.
Mhm. Mhm. Aha.
So ikakuwa na challenge kubwa sana.
Aha.
Ndipo sasa tukaona kuwa customer vile, maanake saa zingine Uber anataka gari kwa haraka, akishapiga simu anataka ifike pale kwa mwendo wa kasi, lakini sasa tuktuk mwendo wake ni huo huo wa kinyonga.
Mhm. Aha. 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 Ni kweli. Aha.
Kwa hiyo matarajio yake hatakuwa yametimizika.
Aha.
Tukawa tumejiondoa kwenye online.
Kwa hivyo kwa sasa pengine hamna mafikira kama hayo, lakini pengine baada ya kipindi mtakuwa mnaelekea hapo.
Baada ya kipindi tukikaa kwenye kikao, tutaona kama tutafikia hapo.
Mhm. Mhm. Naam, hisia zako za mwisho kuhusiana na biashara ya tuktuk pengine tukimalizia kipindi. Hisia zako za mwisho kwa mtazamaji ambaye anatazama Safu ya Biashara.
Asante sana.
Mhm.
Katika hisia zangu nikitaka kuelezea watazamaji, ningeweza kuambia kwamba sekta ya tuktuk ama biashara ya tuktuk ndio biashara nzuri zaidi ya biashara nyingine.
Mhm. Aha. Naam. Mhm.
Mimi nimeifanya kwa muda na nimeona kile imenifanyia kwangu mimi na kwa wenzangu ambao tunafanya kwenye sako moja.
Aha. Naam. Mhm.
Na sijaona hata mimi naona katika hii shughuli watu huwa wanabadilisha ile tuktuk ya zamani anafanya kununua tuktuk nyingine mpya.
Aha. Naam.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu mtu ameona atastiki kwenye tuktuk.
Mhm.
Tuktuk inampeleka vizuri.
Naam.
Kwa sababu katika mimi niko na watoto wanasoma shuleni na wako secondary na inawasomesha vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Katika mambo yangu ya kimaendeleo naona na nawili.
Aha.
Kwa hiyo mimi ningeambia mtazamaji, tuktuk haitakulet down.
Mhm. Mhm. Aha.
Labda wewe we let down kwa kukosa kutengeneza ama kule ku maintain tuktuk.
Aha. Aha. Kwa hivyo kila jambo linaanza na wewe mwenyewe.
Inaanza na wewe mwenyewe.
Afisi zenu zinapatikana wapi ama mtu akitaka kuwatembelea atawapata wapi pengine?
Ofisi zetu ziko pale Jamaa.
Aha, jamaa.
Ukifika pale Jamaa pale kuna ofisi zetu, lakini hata hivyo kwa muda hii hazijafunguliwa kwa mambo mawili au matatu.
Mhm. Aha. Aha.
Lakini hapo ndipo sisi tuko.
Mhm.
Kwa hivyo ukikuja pale uulize Matrix ama uulize Wahome, utatupata pale.
Mhm. Aha. Mhm. Yeyote ambaye pengine anaweza taka kukufuatilia, pengine unaweza pendelea ama unaweza pendezwa akikufuatilia na njia ipi?
Ndio.
Utamweleza mtazamaji.
Mtu yote angependa ni kupata ile mwongozo wa tuktuk, unaweza kunipata kwa namba hii 0716 15 16 82.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ndio namba yangu ya simu.
Rejea pengine kwa yule ambaye hakuwa amechukua kalamu na daftari akaweza kunakili.
0716 15 16 82.
Mhm. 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 Hiyo ni namba ya kupiga na pia WhatsApp. Popote tu watakupata.
Iko kwa WhatsApp na niko kwenye, unaweza ni call utanipata.
Mhm. Mitandao yetu ya kijamii
Sina kwa sahihi, sijapata ile mtandao, sijaweza kuweka kwa sababu hii kazi utakuwa uko busy hata kwenye mtandao utakuwa unaipata kwenye ukishapumzika.
hujaweza kuingia. Naam. Naam.
Kwa hivyo wewe ukiwa kwa hii business wewe uko sawa.
Aha. Aha. Na mtazamaji, turuhusu tukaweza kukomea hapo. Asante Bwana Nderitu kwa wakati wako, na natumai mtazamaji umeweza kusoma mengi kuhusiana na gari hii ya miguu mitatu ambayo inapatikana katika mji wa Nakuru.
Asante sana. Asante kabisa.
Tumekuwa naye katibu wa chama cha tuktuk ambaye anafahamika kama Bwana Naftali Nderitu au kwa jina lingine Matrix. Ukiulizia Matrix utaweza kumpata. Tukomee hapo hadi wakati mwingine, lakini kabla ya kutamatisha kipindi niruhusu nikaweze kuwapongeza ama kuwadhamini wale wote ambao wamehusika kufanya kipindi hiki kikaweza kukamilika kwa njia ambayo ni bora. Nikianza na mpiga picha wangu Bwana Emmanuel Njoroge, na vile vile akisaidiwa kwa karibu na Bwana Martin, na vile vile wewe mtazamaji ambao umeweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia mitandao yetu ya kijamii na kupitia nambari yetu ya simu. Usiondoke, endelea kutazama runinga yetu ya Faraja TV kwa vipindi vingi ambavyo tumeweza kukuandalia hapa. Hadi wakati mwingine, nimekuwa wako Moses Kagembe, tukutakie usiku mwema.